Tuwe na ilmu juu ya mambo ya ndoa katika sekta za Kiislamu ambayo imeharibikiwa ni ndoa. Ukiwapata wanawake watano wanamtafuta shekhe wafungie ndoa, 15 washuka wataka kuachwa sasa hivi. Mwendapi nyinyi? Mwenda olewa, olewa ni nyinyi. Pandani huko mkaolewe. Kwani kuna nini? Asi tushapewa karatasi zetu, alhamdulillah. Mtu asema alhamdulillah kwa kuachwa, mshasikia? Kwa sababu Mtume asema mimi naogopa, naogopa sana dhiki itakayowapata madhaifu wawili, mwanamke na yatima. Kazi yangu ya mwisho ofisi, ndio Arifu anichukue. Nilipata kesi. Ninapata kesi ya kwamba kumetokea vita katika family fulani. Mama mkwe, mamake kijana alipiga simu nyumbani kwa mtoto wake. Alikuwa atakazungumza na mke wa mwanawe. Alipopiga simu, simu haikupokewa. Kalia wakati mrefu, ikakatika, akapiga tena, ikakatika, ikapiga tena. Ilipokuja kama simu ya nne, kwa dhiki, yule mtoto wa kike akaipokea, akiangalia, mother, mam, salamu alaikum. Salamu alaikum nini? Mpe mumeo hiyo simu. Mtoto wa kike hana habari kwamba simu ililia sana. Akapewa kijana. Huyo mvivu yuwalala tu, yuwalala tu. Wamlea vipi wewe huyo? Mlete hapa nje mfundishe namna kukaa na mume. Na kutoka leo sitaki simu yangu ilie mara mbili huko. Ikilia au kote simu aseme na mimi. Mtoto wa kike uliza makosa yake amfanya nini? Oh, mother in law anasema, unajua mother sasa anasema na huyu mother bwana mother ni mkali, mother ni mkali. Sasa hiyo ndoa ya kimila, ndoa ya Kiislamu, toa ya mamako ni yako wewe, si mimi kumtui mamako. Mimi ni ihsan. Mimi ni ihsan. Mamake mume wangu, mamake babake mume wangu ni ihsani kujitolea kumsaidia. Lakini taa ya mamako fanya wewe. Hivi ni dhaja iko hiyo ambapo tutarajia pengine mambo yataharibika anytime. Mwenyezi Mungu atainusuru ndoa hii. Sasa ninaletewa nijibu. Sidhani kama mama alifurahi. Namwambia mwanamke kulala ni haki yake, yuko nyumbani kwa mume wake. Aweza kuwa kazi zilimzidi, aweza kuwa kuna uchofu, mwanamke ni dhaifu, aweza kuwa kuna mazingira yake ya kibinadamu yamemfanya kuwa mchofu. Na hii ndoa haiendi kimila, hii yataka iende Kiislamu. Kiislamu mke akilala hufanywaje? Kimila ni usimba ule, ikiwa mkuja wewe kitu chochote, hata paka amke, kwa nini umeingia ndani ya nyumba hakujaamka watu? Si kweli, si Uislamu, ni ubabe huo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiingia nyumbani kwake, akifika bedroom akimkuta Aisha amelala, Mtume akarudi kinyume nyume taratibu, mwana Aisha mpata usingizi, hafai kuamshwa. Wacha kuamshwa na mother in law. Mtume amwamshi mke wake ikiwa analala,
Takbir!
unless kuna dharura, kuna jambo, kuna matatizo hivi. Lakini wamegandamizwa, wamegandamizwa, wamegandamizwa mpaka wenyewe watoto wa kike wame accept, wengi wao wamekubaliana. Sasa sisi watu wa kuteswa tu.